Wa kansa.
Mwisengere mu mutima.
Ombeeni kabisa mioyoni mwenu.
Niterwa n'iki?
Kansa inasababishwa na nini?
Kandi yo ubwayo ni iki?
Na kansa yenyewe maana yake nini?
Kanseri iterwa no kubura vitamine bita A,
Kansa ama saratani inasababishwa na ukosefu wa vitamini A ama vitamini A
vitamine C
na vitamini C ama vitamini C
na vitamine E.
na vitamini E kwa Kiingereza ama vitamini A kama kawaida.
Aya ni ikintu cya mbere, ni ukubura aya mavitamine atatu,
Kukosa hizo vitamini tatu,
umuntu arwara kanseri.
hapo mtu anapatwa na ugonjwa wa kansa.
Icya kabiri ni umubabaro wo mu mutima uhoraho.
La pili, ni huzuni ya moyoni inayodumu.
Icya gatatu ni ukudakora imirimo isohora ibyuya.
Ya tatu, ni kutokufanya kazi ambayo inaweza kukufanya utoe jasho.
Icya kane ni ukubyagwa cyangwa ukagirana isano n'abigeze bayirwara.
Ya nne, ni kuzaliwa na wazazi ama unakuwa na uhusiano wa karibu kwa kijamii na watu ambao walipatwa na ugonjwa wa kansa.
Icya gatanu ni abantu barya ibyo kurya bikize muri vitamine B ya 12 bakarenza urugero,
Ya tano ni watu ambao wanakula vyakula ambavyo vina vitamini B ya 12, wanazidisha kipimo cha hiyo vitamini.
maze bakarya ibirenze icyo umubiri ukeneye.
Halafu wanakula vitamini ambazo zinazidi zile ambazo mwili unahitaji.
Kane, gatandatu
Sita
ni abantu barya amavuta kenshi kandi menshi.
ni watu ambao wanakula mafuta mara nyingi, tena wanakula mafuta mengi.
Karindwi ni abayarya ashyuhije kenshi.
Saba ni watu ambao wanakula mafuta ambayo yamechemshwa kwa chakula mara nyingi.
Izo ni inzira indwi zitera kanseri.
Hizo ni njia saba ambazo kansa inapita ndani kuingia kwa mwili wa mwanadamu.
Inzira ya munane ni uguhora ufite ubwoba bwo kuyirwara.
Njia ya nane ni mtu ambaye anahofia wakati wote, kwa sababu anahofia ugonjwa huo.
Mu gitabo cyitwa Croquer la vie
Kitabu ambacho kinaitwa Kutafuna Maisha ama Uhai,
kibuza umuntu guhora yikekamo kanseri.
kile kitabu kinakataza mtu kukua wakati wote anajihisi kansa, anajisikia, anawazia kwamba anaweza kuwa na ule ugonjwa wa kansa.
Ishobora kuba impamvu ishobora gutuma umuntu ayirwara.
Inaweza kuwa sababu ya kukufanya upatwe na huo ugonjwa.
Ingingo ya munane ni uguhorera ubwoko bw'ibyo kurya bumwe ngo ni uko ubukunda.
Hiyo hatua ya nane ni kukula aina moja ya chakula wakati wote, wakati wote aina moja ya chakula, sababu hicho chakula unakipenda.
Izo ni impamvu munane zituma abantu barwara kanseri.
Hizo ni sababu nane ambazo zinawafanya watu waugue ama wapate na ugonjwa wa kansa.
Ku bw'ibyo rero tugiye kugera ahantu tugiye kuyisoma
Kwa hiyo sasa tunataka kufikia mahali ambapo tutasoma
kugira ngo nibura buri wese abashe kumva.
ili labda kila mmoja apate kusikia.
None se kanseri ni iki?
Sasa kansa maana yake nini?
Ni igikuriro cy'ikirenga cy'ingingo z'umuntu.
Ni kukua kwa viungo vya mwanadamu vinakuwa kuliko kiwango chake ambacho kinastahili.
Igaragara ite?
Inadhihirika namna gani?
Ni igihe ingingo z'umuntu zirenze zitangira zikarenga aho zagenewe.
Ni wakati kiungo kimoja ama viungo vingi vya mwanadamu.
Niyo mpamvu uri kubona umuntu yanze kunywa amazi, yanze kurya imboga, yabyara akarema, bati uyu mwana wawe yitwa ngo iki? Akitwa iki Imana impaye.
Aha, ndio maana mama anakataa kunywa maji, anakataa kula mboga, alafu akimzaa mtoto mlemavu, ukimuuliza mtoto wako anaitwa nani, anasema anaitwa kile ambacho Mungu ananipatia ndicho nimepokea.
Aha, ubwo mbese yagiye gutoragura icyo Imana imuhaye, we nta ruhare yabigizemo.
Sasa yeye alienda akaokota kile ambacho Mungu ametuma ameleta. Yeye hakuwa na nafasi ya kufanya mtoto awe mlemavu.
Mana wararenganye.